Good morning, colleagues, members of the Fourth Estate.
Kwa vizuri.
As you are all aware, today is our day. It's a very big day for us, a day that we are fighting for our freedom, fighting for our rights as journalists across the world. And this is the International Day to End Impunity for Crimes Against Journalists. And as Mombasa Press Club, we stand in solidarity with all the journalists across the world who have actually found themselves, or rather they have had their rights infringed in one or the other way. And our rally call is actually to the government and our authorities to make sure that any crime committed against a journalist is actually worked on and action is taken against the perpetrators. So I wouldn't want to talk much. We have our visitors here, some of our guests, and one of them is the county executive member for Lands, who is also one of our big supporters and one of our sponsors for this event. So I'd like to give him an opportunity because he's also a very good friend of the media. Karibu waziri.
Kwa salama. Mi langu ni kusema wanahabari ni jambo muhimu katika hii nchi. Umeweza kuongoa maneno mingi, uwajibikaji kwenye uongozi, uwajibikaji kwenye kuendeleza nchi. So usalama wa wanahabari ni usalama kwa demokrasia, usalama kwa uongozi bora kwenye hii nchi. Lazima tuweze kuwalinda na tuwapende. Na pia sisi wanahabari wengine tukiwa tuna ripoti ya mambo tuwe responsible. Turipoti mambo ambayo hayatoleta mtafaruku kwenye nchi, kwa sababu nchi yetu ni muhimu na ni muhimu zaidi kuliko mtafaruku wote, vita. So mkiwa responsible, hii nchi itaenda vizuri. Na sisi tunapongeza sana, mumeweza kuitoa nchi mbali, na usalama wenu ni muhimu, na nasisitiza ni muhimu kabisa katika hii nchi. Asante.
Ala, naam, shukran. Kwa majina naitwa Francis Auma, mimi ni ofisa wa dharura shirika la Muhuri Muslim for Human Rights. Kwanza twapenda kusema kuwa waandishi wa habari hususan Kenya wapitia magumu sana. Kipindi cha election inakuja na watu ambao wanakuwa vulnerable sana katika kazi yao na kupata shida ni waandishi wa habari. Mfano ulio hai, mimi na wenzangu juzi tumeenda Tanzania na mwandishi wa habari mmoja Shoka Juma, kama mnaweza confirm hiyo kisa, alishikwa na walimdetain. Sisi tulikimbia. Kwa hivyo sisi tunasema tunasimama na waandishi wa habari, kazi yenu ni risk, lakini hatuwezi kubali, lazima tujitoe kimasumasu, tujitokeze. Mwandishi wa habari, sorry, waandishi wa habari sio watu ambao onekana ndio others, you're not others. Bila nyinyi mambo hayaendi. Chembelecho waziri amesema mambo ya demokrasia, bila nyinyi hakuna news, bila nyinyi hatujui kuendelea nini. Sisi kama watetezi tutajitokeza kwa njia zote kuwatetea na tuko pamoja, manake we value your work, na hakuna mtu yuko duni. Kazi yenu ni kazi ngumu sana, na serikali lazima iwaangalie na njia zote, na vile vile I appreciate Media Council kusimama na nyinyi kidete, na msiwe na wasiwasi wowote, tuko pamoja. Nyinyi ni watetezi wa haki nambari moja, na tufanyeni kazi bila uoga. Shukran jazila.
Nafanya kazi na shirika la Haki Yetu, na leo hii tumekuja hapa kusimama na wanahabari katika kuadhimisha hii siku ya leo yao na kusema kuwa wanahabari wana risk maisha yao, wanahatarisha maisha yao katika ile kazi ambao wanafanya, na bila wao sisi kama wanaharakati hatuwezi kufanya kazi peke yetu, kwa sababu wao ndio wana amplify zile story zetu, wana amplify zile yale matukio ambayo tunaendelea kuexpose. Bila wao tunasema hatuwezi fanya kazi. So tunataka kuambia vyombo vya habari na wanahabari kuwa kama wanaharakati tutaendelea kusimama na nyinyi katika kuexpose human rights violations. Thank you.
Kwa majina naitwa Sofia Abdi. Nafikiri katika siku ya leo ikiwa ni mojawapo ya siku muhimu sana katika waandishi wa habari, nitasema si siku ya kufurahiwa kwa sababu tuko hapa katika kuweza kuwaenzi na kuwakumbuka wale ambao waliweza kujitolea katika kufanya kazi yao. I think internationally everybody is celebrating this day or commemorating this day because there is someone there or somebody aliamua kwamba yeye kuwa mwandishi wa habari si hatia. Na nafikiri kama tunakumbuka vizuri sana katika maandamano ambayo yameweza kuwa katika mwaka jana, ambayo yalishabihishwa sana na swala zima la finance bill ambayo iliweza kuleta mtafaruku. Zaidi ya waandishi wa habari 17 wasiopungua 17 waliweza wengine kupoteza maisha na wengine vile vile pia kuweza kujeruhiwa. Na kosa lao kulingana na wale ambao waliweza kuwajeruhi ilikuwa ni kuweza kutoa ukweli na kuweza kujitokeza katika kutekeleza kazi yao. Niseme kwa mashirika ya kijamii na vile vile pia katika taasisi za kiusalama kuwa mwandishi wa habari kabla awe mwandishi wa habari ni mwanadamu. Na kwa hivyo katika haki zote za kibinadamu mwandishi anafaa atiliwe maanani sana katika kutekeleza zile haki za kibinadamu. Waandishi wa habari wengi mpaka kufikia sasa hivi hawajapata haki yao kwa sababu moja ama zingine, ikiwemo swala zima la kwamba mwandishi wa habari anaonekana kama ambaye yeye ni malaika na anafaa kujilinda yeye mwenyewe. Kwa hivyo tafadhali, kwa zile asasi za kiusalama, kwa wale wanaohusika, mashirika ya kiusalama, waweze kumtilia mwandishi wa habari maanani kama vile ambavyo wanatilia haki za kibinadamu maanani katika wao kuweza kutekeleza kazi yao. Na kwa siku kama ya leo tukumbuke tu kwamba popote unapoona mwandishi wa habari, iwapo kama uko katika serikali ama wewe ni mwananchi, ujue kwamba yuko pale katika kuhakikisha kwamba analeta zile sauti ambazo hazikuweza kufika katika mahali kwengine. Shukrani.
Asante. Kwa jina naitwa Bradley Ouna na mimi ni mwanaharakati. Nataka kusema hivi, waandishi wa habari lazima waheshimiwe. Kwanza, kwa nini wanaitwa fourth estate? Kwa hivyo, kwa sababu ni moja muhimili ya serikali kutoka kwa judiciary, executive na parliament. Tunasema media is the fourth estate. Hao ni kama wanatuambia yale yanatokea, na wasizulumiwe kwa kutuonyesha yale yanayotokea duniani. Bila wao tungekuwa hatujui mengi ambayo yanatokea hapa duniani. Pia nataka kusema hivi, mimi kama mwathiriwa, juzi tulikuwa na wenzangu wakina Francis Auma tukienda kufanya fact finding pale Tanzania kuona vile watu wanaumizwa. Mwandishi wa habari akakamatwa, kama tulikuwa naye, alikamatwa akiwa upande wa Kenya. Tunakemea kitendo hicho. Siku nyingine pia nikakuwa na waandishi wa habari kule sehemu za Miritini, wengine wako hapa wakawa tayari kupigwa mapanga kwa sababu ya kutuambia yale yanafanyika vile. Kwa hivyo tunaambia serikali dunia mzima waweze kulinda waandishi wa habari, kwa sababu bila wao, hao ni kama kioo cha jamii, wanatuonyesha yale yanafanyika, ndio serikali iweze kutake action. Tutasimama na nyinyi, mtu yoyote anajaribu kuwadhulumu tutasimama na yeye, kwa sababu hata sisi kazi zetu za wanaharakati, kama sio nyinyi waandishi wa habari, hatungeweza kufaulu popote. Kwa hivyo tuko pamoja na tuwaombea Mungu na tutazidi kupigana, hatutaomba hiyo haki waandishi wa habari wafanye kazi yao. Kama wewe ni mhalifu hutaki kuonyeshwa na waandishi wa habari, wacha uhalifu wako. Asante.
Mwanaharakati, kwanza nikiweza kutathmini siku hii, ni siku ambayo United Nation, Umoja wa Kimataifa, waliona ni muhimu sana baada ya Wafaransa wawili wa journalist waliweza kupoteza maisha yao kwa kuweza kucover story. Hii ni taswira kwamba wanahabari wengi wanapitia changamoto, wanahabari wengi wanapitia vitu, dhulma zisizoweza kuelewezeka. Waziri amesema hapa demokrasia haiji bila freedom of speech. Demokrasia ni pale tunaweza kukaa tukawajadiliana, tukaambizana na kuweza kuitatua mambo yetu kwa pamoja. Tukiweza kushirikiana na kuweza kupeana solidarity kwa wanahabari wote wa Tanzania wanaopitia kipindi kigumu wakati kama huu. Tuko na nyinyi kama wana Kenya, tuko na nyinyi kama wanahabari wa Kenya wamejitolea kuweza kupaza sauti zenyu huko muliko. Kwa hayo mengi machache, pia tungeweza kuangalia ni vipi mwanahabari wa kike ataweza kujikinga kwa masala haya ya technology facilitated gender based violence. Wanahabari wengi wa kike wamepitia changamoto kubwa sana na wako hapa wataweza kutathmini kwamba iwapo wataweza kupaza sauti yao kama mwanamke, basi changamoto ni kama kuuliwa, changamoto ni kama kutolewa picha zake mbaya mbaya, na ni njia moja au nyingine tutakaa tutathmini kama wanaharakati kuweza kuangalia ni jinsi gani tutaweza kuwalinda wanahabari wetu. Isitoshe, tumeweza kuona bills mbalimbali ziliweza kupitishwa. Pale bili ile ndani kuna moja imeweza kumkandamiza mwanahabari. Tunaiambia serikali hivyo sivyo inavyokwenda. Tukaeni chini, tuangalie ni jinsi gani tutaweza kuitatua. Tunaongelea kuhusu demokrasia na nchi yetu ya Kenya tumepiga hatua kubwa kupitia Baba Amolo Odinga. Kwa hivyo tunasema haturudi nyuma, tutazidi kuelimishana na demokrasia Kenya ndio itapaza bendera ya Afrika nchi yote yote.
Kwa majina mimi naitwa Charles Mgenyi. Mimi ni mwandishi wa habari.
Kwa takriban miaka 13 hapa Mombasa, na kusema kweli, journalism is not a crime. So 2013, 2017, 2022 tumeona kuwa journalists walikuwa targeted kwa mambo ya political violence. Saizi tunaelekea mwaka wa 2022, mwaka 2027, ambapo pia utaona vile vile journalists wanakuwa targeted. So tunaomba kuwa serikali, waandishi wa habari si wahalifu. Journalists should not be targeted for any kind of political violence. We should be given free space ya kupractice what we are supposed to practice. So siku hii ya leo ambayo tunasema ni ya kuend impunity against journalists, tunaomba serikali na yale mashirika ya dola na watu wote wale kuwa tupewe space yetu kama waandishi wa habari kufanya kazi yetu. Sisi kazi yetu ni kidogo tu, kuandika yale ambayo yafai kuandikwa ama yale ambayo tunafaa kuangazia. Yetu ni human interest. Hatuko hapa kupiga serikali, hatuko hapa kupiga mtu yoyote. So sisi tunasema tupatiwe ile space yetu kama waandishi wa habari, tufanye mambo yetu, tusikuwe targeted. Tunapoelekea kwa ile uchaguzi pia tusikuwe targeted. Tupewe space yetu kama waandishi wa habari, tufanye kile ambacho tunafaa kufanya ambacho tumesomea. Kwa hayo machache, asanteni sana.
Thank you, thank you.
Good morning, great people. Today, leo ni siku kubwa sana sisi kama waandishi wa habari wa kutoka nyanja tofauti tofauti. Kwa kusema tu ule ukweli, uandishi ni wito, na sisi hatuombi wala hatunyenyekei. Sisi ni waandishi, tunachotaka ni haki yetu ilindwe kama waandishi wa habari. Tumepitia mambo mengi sana. Actually, mimi nikiwa mmoja wao wale ambao ni victims. So what we are asking or what we want as journalists ni nguvu yetu, amani yetu na umoja wetu ulindwe. Sisi wahalifu. Actually, everyone, kila mmoja wetu anatuhitaji. Hata hao mapolisi wanatuhitaji sisi, serikali inatuhitaji, watu binafsi wanatuhitaji. Kwa hivyo tusiwe targeted as a community. We are human beings kama wale wale wao vile walivyo. Asanteni sana na tujumuike pamoja.
How are you, man? Lakini mbona hujavaa t-shirt? Kwa nini? Leta mic, mic. Asonge mbele. Mwisho, songa mbele kidogo. Tosha hapo. Eh.
Naam.
Hapo tosha. Hapo tosha. Eh, fungueni. Mko tayari?
Naam, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Naam, leo tuko hapa kujiunga na wanahabari ulimwengu mzima kuweza kusherehekea siku hii muhimu ya wanahabari. Na tungependa kusema kwamba wanahabari wanaweza kupata changamoto mingi kwa huu mwaka uliokwisha, tukiona wengi waliuliwa kule Gaza na wengi, na kwengineko, na mpaka sasa bado pia mambo kama haya yanaendelea. Kwa mfano jirani yetu hapa Tanzania, wanahabari wanapata matatizo ya kuweza kuripoti matukio kwa sababu ya sheria ngumu ambazo zimewekwa na serikali ya Tanzania. Kwa hivyo tungependa kutoa wito kwa serikali ya Kenya pamoja na Jumuiya ya Afrika Mashariki kwamba waingilie kati masuala ya Tanzania ili kuona kwamba kunakuwa na amani katika nchi hiyo, kwa sababu sisi tumeungana pamoja kama East African Community na tumekuwa ni kiungo kimoja. Kwa hivyo Tanzania ikiwa na shida ni jumuiya nzima ya Afrika Mashariki iko na shida. Uganda ikiwa na shida, jumuiya nzima ya Afrika Mashariki iko na shida, kwa sababu sote tumeingiliana, sasa tuko pamoja. Kwa mfano biashara nyingi ya Mombasa inaingia mpaka Tanzania. Kwa hivyo athari Tanzania, athari pia zitaingia katika Kenya.
Kwa hivyo tungeomba serikali iingilie mambo hayo na Jumuiya ya Afrika Mashariki iweze kuingilia kuona kwamba tunapata amani na yale matatizo ambayo yako Tanzania kwa sasa yanatatuliwa. Vile vile tuwaomba serikali ya Kenya kwamba tumeona majuzi wamerekebisha ile sheria ya cyber na kuweza pia kuweka faini kubwa kwa wale ambao watapatikana na makosa hayo. Lakini tunasema kwamba hiyo pia inazuia kwa kiwango fulani uhuru wa wanahabari kuweza kuhabarisha wananchi na kutoa taarifa tofauti tofauti. Kwa hivyo tayari tunajua iko kotini hiyo kesi, lakini tunasema pia serikali iweze kuangalia hiyo sheria, kwa sababu haina maana ya kuwa na sheria ambayo itaweza kuzuia haki za wananchi wa Kenya wakati tuna katiba ambayo inatoa haki hizo kwetu sote. Kwa hivyo asanteni sana, nawatakia siku njema ya wanahabari. Asanteni.
Naomba jina, naomba jina.
Kama unijui basi waje.
Umjui seneta leo.
Asante, asante. Ona atakwambia wenzako. Haya, tutaflagi wapi?
Saidi.
Seneta ndiye angekuwa mbele. Oya. Seneta ndiye angekuwa mbele.
Magari bana, wangefinya huko hii side.
Wewe unakuja wakimalizia, sio?
Mwanajua hivi.
Eh, jua ni kali.
Ah, afande mambo.